Boa.
Wa bunge la
Tunasema Babu Owino anafanya kazi, mnaona mpira inaendelea hapa.
Piga moja ndefu, wanakataa bado kwa polisi
Mheshimiwa karibu karibu. Huyo ni Mheshimiwa David Magoba, MCA wetu mwenye anachapa kazi.
Haya, bado
Wenye wanaona chape kazi hawajaribu na mama yao. Tafadhali mheshimiwa, sema kitu. Nimesika microphone.
Rudi kule kule walikotoka.
Kuna mtu wa report.
Good.
Omera.
Wa bunge la wananchi wakiweza kupiga dhidi ya vijana wa Polisi FC.
Kama
Kumbuka ni katika ile hali amani wanakataa masifa.
Nikae wapi? Hapo hapo sasa iko chonjo. Iko chonjo.
Kwenda kuweka pale katika ile hali ya kuweza kudumisha amani na kujenga amani,
habari yako?
Salama salama.
Kuna wale baadhi ya watu ambao hawakujui nchini Kenya.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa David Odhiambo Magoba, MCA wa Lower Savannah Ward, ambaye pia ni MCA wa Jacaranda Grounds.
Yeah, MCA wetu maybe leo uweze kutueleza ni nini ambayo inafanyika hapa, watu waweze kuelewa.
Leo tuko na mambo ya Peace Initiative. Mnajua ya kwamba Kenya mzima watu walikuwa wanajua ya kwamba Jacaranda Grounds ni mahali pa kutupa mawe, lakini mimi nataka kuhakikishia kwamba Jacaranda Grounds sio mahali pa kutupa mawe, bali ni mahali pa kutafuta amani, na tukitafuta amani Jacaranda Grounds, tunatafuta amani Kenya mzima.
Okay, ni nini ambayo umefanyia watu wa bunge la Jacaranda apart from kuleta football hapa, watu wengine waweze kupata usaidizi?
Bunge la Jacaranda ni part of ile initiative tunafanya ya peace. Kwa maana watu walikuwa wanajua kwamba bunge la Jacaranda ni watu wa wachokozi, lakini unakumbuka juzi tu, I think two weeks ago, bunge la Jacaranda imeorganize mmoja wao akiwa amekufa, amepumzika, wakachanga pesa, wakachukua gari na kaunti ikawapatia basi, Bwana Sakaja akawapatia basi, na wakaenda matanga zaidi ya watu 100. Wakiwa kule kwa matanga, mimi nakumbuka nikiwa ninajiunga na wao kwa matanga. Baada ya matanga, ile pesa ilikuwa imebaki almost 100,000 ikakabidhi familia ya marehemu. Kwa hivyo bunge la Jacaranda, kando na vile watu walikuwa wanafikiria, sasa hivi bunge la Jacaranda limeheshimika Kenya mzima kupitia kwa uongozi wao na kupitia kwa ile kazi wanafanya. Sio tena mambo ya bunge la Jacaranda, ni mambo na bunge Jacaranda na wanachapa kazi. Yes.
Okay, mheshimiwa, tangu uanze kusaidia watu wa bunge la Jacaranda, kuna venye umeweza kufaidika kwa kuwasaidia?
Ujue bunge la Jacaranda nimesaidika mambo kwa njia mingi sana na bunge la Jacaranda. Mwanzo kwa kuweka peace katika hii Jacaranda Grounds. Tume make sure, nime confirm ya kwamba sasa hivi bunge la Jacaranda imeweka amani na imeweka security katika kona zote za grounds. Na ujue nikiwa na security, nikiwa nimetengeneza mambo ya security katika Lower Savannah, then niko pia mahali niko na amani. Kwa maana bila hiyo amani, bila hiyo security, tukiwa na security threat, mnajua kwamba ukiwa na security threat mahali popote hakuna jambo lolote linaendelea. Kwa hivyo ile kazi bunge linanifanyia pale kuweka security pale katika Jacaranda Grounds, hiyo peke yake imenitosha mimi kama mheshimiwa wa Lower Savannah. Investors wakitaka kukuja ama kukiwa na investors na tukosa amani hawatakuwa, lakini tukiwa na security, investors watafanya nini? Watakuja katika eneo langu. Kwa hiyo mimi ninashukuru, ninafurahia bunge sasa hivi nafanya kazi na mimi kwa ukaribu sana. Kila wakati wakitaka kuwa na jambo lolote wananiconsult, na pia nikiwa na jambo lolote tunashirikiana.
Okay, inasemekana kuna baadhi yenu ya waheshimiwa mnatumia watu wa bunge la Jacaranda maybe kwa kutatiza mtu. Je, kuna ukweli kwa hayo maneno?
Mimi sijajua juu kwa maana sijui unless kama bunge lenyewe linaanza kutuelezea, but for now mimi sina hiyo habari.
Maybe speaker atuambie hapo mbele yako.
Hiyo ni uongo na ni uongo mtupu. Kuna kitu tunataka kuambia, kuna kitu mheshimiwa umemuuliza amesaidiaje. Kuna saizi wanabunge karibu wanne wako kwa kaunti kata si ya mheshimiwa. Na hiyo kitu tunafurahiwa sana. Wale wameandikwa kazi katika kaunti watu wanne, unaona, si hapo wamesaidia bunge.
Mheshimiwa ni mtu wa kusaidia bunge, si mtu wa na sisi si watu wa kutumika. Tumekuambia na tunarudia. Sisi tuhuanga tunaandamana tu baba kama amesema. Baba akisema, babu aseme, mheshimiwa huyu aseme, basi tuende kwa maandamano. Ushaiona tukifanya kitu ingine beside maandamano? Halafu ni hiyo tu, baba akisema tunaenda maandamano, hakuna kitu kingine. Hiyo kitu kingine ni ukora ya watu wa UDA, wanatoanga watu Kayole, wanafanya mambo yao, alafu wanasema ni watu wa bunge. Watu wa bunge ni watu wa amani na si watu wa kutumika.
By the for information, this time round ile security nimeweka, kama kutakuwa na maandamano, mtu akitoka huko nje akuja alete fujo hapa, ataona cha mtema kuni. For the first time I'll be there. Juu kwa maana watu wanatoka kule wanaletwa na hao watu wenye wanajulikana, wanawaleta, alafu wanaanza kusema kwamba nini ni Jacaranda. This time round sisi watu wa Jacaranda tumejipanga kwa kila njia. Unaona sasa tuko na karibu na mapolisi. Polisi pia watakuwa upande wetu. Watakuwa upande wetu. Na si unaona wako hapa tunacheza nao ball sasa hizi. Wewe umeona kuna shida yote? Sasa hizi hata tukiandamana tunaandamana tu hapo kwa uwanja yetu. Tutaleta shida zetu hapo tunamalizia hapa hivyo. Lakini tukipata mtu wa huko nje hata toka hapa. Juu kwa sisi tunajua all corners, yeye hajui.
Okay, mheshimiwa, tukimalizia, uko na plani yoyote ambayo umeweka yenye unategemea kufanya yenye inaweza faidi watu wa bunge la Jacaranda?
Exactly. This time round unajua ya kwamba katika Lower Savannah, hata sio bunge la Jacaranda peke yake, katika Lower Savannah tuko na program ya World Bank. Ninatengeneza barabara 13 which is equivalent to about 3.3 kilometers, ambapo itashika maisha ya kila mtu. Infrastructure ukitengeneza katika mtaa itakuwa imeajiri vijana ambao bunge la Jacaranda pia kuna vijana ndani yao watapata kazi hapo hivyo. Itakuwa imeajiri vijana, itakuwa imeajiri wamama na wasichana. Kwa hivyo ninatarajia in a month's time itakuwa nimeemploy karibu zaidi ya watu 200 ambao watafanya kazi kwa barabara. Jambo la pili, nyinyi mnajua ya kwamba wakati tuliingia, nikiingia kwa wapi, nikiingia kwa ofisi tulikuwa na matatizo mengi sana, mambo ya cholera, tukapigana cholera tukamaliza. Sasa hivi nikiongea, hii hospitali ukienda hapa ya Soweto level 2, ile madawa iko pale hauwezi ukaimaliza, na hata ukimaliza kesho nitaleta madawa ingine through ofisi ya nini ya county, Bwana Sakaja. Jambo lingine lenye tunakuelezea kwamba hapa tumehusisha kila mtu mambo ya basari. Ingaji term 1 nimepatiana basari 560, term 2 nimepatiana basari, term 1 nilipatiana 600, term 2 nikapatiana 540, term 3 nimepatiana basari 380. Hii 380 najua imechelewa kuja, lakini inakuja. Na tumesema ya kwamba basari tukileta checks za third term, tunaleta forms pia za first term. Kwa hivyo tutakuwa tunapatiana form na tunapatiana wale, yule mwenye amepata cheki anaenda na mwenye hajapata cheki anampatia bursary form. Kwa hivyo sisi hapa Lower Savannah ni kazi tunafanya tu. County na national government, we are just doing work. Ukiangalia ukienda saizi kule chini, barabara saizi zinatengenezwa. Zinatengenezwa na mbunge wangu Babu Owino. Unaona? Sasa Mheshimiwa Magoba ukienda Msesa tayari tumesha barabara Kabiro imemalizika. Na inaenda mpaka hii nini? Hii Moroto. Moroto ziko barabara mbili zenye ziko katika biki moja na ya Msesa. Hapa saizi already tuko na barabara ya wapi? Barabara ya hii Galili inakuja kutengenezwa. Already contractor washampatia award. Barabara za Kisipu hizi contractor tunangoja tu akuje kwa ground. Kwa hivyo we are working.
Okay, kuna jambo yoyote ungependa kukosoa watu wa bunge la Jacaranda ambao una feel hawafanyi kulingana na sheria?
Bunge la Jacaranda this time round sitaki kuwakosoa kwa maana wanafanya kazi yao mzuri. Na kama kuna mmoja wao wawili wanafanya kazi yenye haieleweki, pia tutawarekebisha, tunafanya kazi sawa. Lakini as per now sijaona shida yoyote na wao. Leadership yao wako sawa. Na mimi nitawasupport. Nitasupport leadership. Na tumesema ya kwamba this year, before the end of this year, Tunakuja mimi, Babu Owino na Sakaja, tunakuja pamoja tuwafanyie harambee kubwa. Kama ni kununua basi, unless wao wenyewe kama hawajajipanga, lakini kama watakuwa wamejipanga katika chini ya uongozi wangu watafaidika. Yes. Uje pia unaweza taka kupanga mtu unataka kujipanga.